Jina lako, heshima vina wewe Bwana. Oh, oh. Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote. Wewe uliye mwanzo tena ni mwisho. Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote. Wewe uliye mwanzo tena ni mwisho. Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote. Wewe uliye mwanzo tena ni mwisho. Unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa. Wewe unastahili Yesu kupewa sifa. Unastahili, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa. Wewe unastahili Yesu kupewa sifa. Unastahili, unastahili. Unastahili.
Jesus, Jesus.
Unastahili.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Nikiziangalia mbingu ni kazi ya mikono yako, vinavyoonekana visivyoonekana.
Oh, yes. Jesus. Hallelujah, mtumishi wa Mungu.
Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote.
Karibu sana tuweze kufanya ibada ya pamoja usiku wa leo katika kipindi chetu kizuri cha Family Fellowship, familia inayosali pamoja.
Wewe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Mungu ametupa neema ya kumwabudu yeye tena jioni hii.
Nikiziangalia mbingu ni kazi ya mikono yako, vinavyoonekana visivyoonekana.
Karibu sana mtumishi wa Mungu. Karibu sana tuweze ibada ya pamoja. Mimi naitwa Ezekiel Malando, ninawakaribisha sana kwenye kipindi chetu kizuri cha leo, na Mungu Somo zuri la ajenda ya maombi lenye kichwa kushinda roho ya mateso.
Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote.
Mungu ametupa neema hii. Karibu sana tuweze kumfanyia Mungu ibada madhabahu hii.
Wewe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Imani yangu ya kwamba unaendelea kubarikiwa mahali popote ulipo. Karibu sana na kukaribisha wewe unayefuatilia mahali popote, lakini pia kukaribisha uweze kukaribisha rafiki zako na ndugu zako mbalimbali tuweze kushiriki kwenye ibada hii.
Mimiliki angali ya mbingu ni kazi ya mikono yako, vinavyoonekana visivyoonekana.
Ninaitwa Mwalimu Ezekiel Malando kutoka Family Fellowship. Karibu sana mtumishi wa Mungu tuweze kumfanyia Mungu ibada pamoja. Haleluya. Jina la Bwana lihimidiwe. Na wakati unaendelea kusikiliza ibada hiyo, maabudu mazuri hapo, basi nipate nafasi ya kuomba kwa ajili yako, lakini pia kwa ajili ya watu ambao wanakusikiliza.
Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote.
Naomba kusubscribe channel yetu na kuweza kulike na kushare na rafiki zako na ndugu na magrupu mbalimbali, ili tuweze kumfanyia Mungu pamoja kabisa.
Wewe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Karibu sana mpendwa wangu, na ni imani yangu kwamba unaendelea kubarikiwa na jina la Mungu litukuzwe kwenye maisha yetu.
Unastahili Yesu kuinuliwa.
Haleluya. Basi karibu mimi niweze kuomba na wewe uendelee kufanya hivyo kama jinsi ambavyo Mungu anataka ufanye. Baba Mungu na Mungu wetu, Mungu wa uzima, katika jina la Yesu, utukufu na heshima na nguvu na adhama na uwezo na mamlaka ni vya kwako. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu unayetupenda na kutuwazia mema kila wakati na kila majira. Asante tena kwa ajili ya saa hii na wakati ambao Mungu umetupa ya kwamba watoto wako Baba tukaribie wewe kwa njia ya sala na maombi, ili Mungu wa rehema tuweze kufanyia wewe ibada za mioyo yetu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya siku hii nzuri ambayo Mungu umetukirimia kwa neema yako. Nami mtumishi wako Bwana naposogea madhabahuni pako tena saa hii, ninauliza neema yako na msaada wako kwa ajili yangu na kwa ajili ya mpendwa wangu huyu ambaye umenipa kushiriki na ibada hii nzuri ya baraka. Roho wa Bwana, Roho wa Kristo, karibu ujifunue kwetu. Tuone utukufu wako, tuone na nguvu zako ukituhudumia na kutusaidia kushinda mateso kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo. Roho Mtakatifu, karibu katuhudumie, karibu katusaidie, karibu kahudumie kanisa lako, kila mmoja ambaye umempa neema e Bwana ukaribia wewe saa hii. Mtakatifu Baba wa mbingu na nchi, wewe ukajitukuze kwenye maisha yetu sasa na mwaminifu wako. Anza nasi ibada hii na hatimaye Kristo Yesu hitimishe nasi, kwa ajili ya jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wa Mungu tuseme amen. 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 Karibu sana mpendwa wangu mtazamaji, wewe unayenifuatilia kutoka mahali popote duniani. Ninaitwa Mwalimu Ezekiel Malando kutoka hapa Family Fellowship, familia inayosali pamoja. Karibu sana leo nakujia nikiwa nyumbani kabisa Karagwe. Haleluya. Karibu sana mtumishi wa Mungu, tuweze kumfanyia Mungu ibada pamoja. Ni imani yangu ya kwamba umekuwa na wakati mzuri wa kufuatilia mafundisho mbalimbali kwenye chaneli yetu hii. Na leo tena Mungu ametupa nafasi ya kujifunza, lakini pia nafasi ya kuomba kwa habari ya kushughulikia roho ya mateso. Haleluya. Karibu sana tuweze kumfanyia Mungu ibada. Ni imani yangu ya kwamba utabarikiwa na nyumba yako na utauona mkono wa Mungu. Lakini kabla sijakuta jumba la Mungu, nikukumbushe tu kumshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wetu wa kidato cha 4 ambao wengi wao sasa wamemaliza mitihani yao na wachache wanamalizia siku ya kesho zile practical ambazo wako nazo. Lakini imani yangu ya kwamba Mungu amekujalia na Mungu amesaidia watoto wetu ambao wamehitimisha mitihani yao vizuri, na tutaendelea kumshukuru Mungu na kuomba maombi ya shukrani mbele zake, lakini pia kuachilia sadaka kwenye shukrani. Kumbuka tumekuwa na mfululizo mzima wa maombi ya kuombea kidato cha 4. Ilianza siku ambao wanaanza mitihani yao na Mungu ameendelea kutusaidia kwa majina yao tuliotaja mbele za Bwana. Karibu sasa leo pia kwenye kipindi hiki ambacho Mungu ametupa. Ni imani yetu ya kwamba utabarikiwa pia na jina la Bwana litukuzwe kwenye maisha yetu. Amen. Haleluya, haleluya. Msingi wetu ambao tutakuwa nao leo ni kutoka ile kitabu cha Zaburi, Zaburi ile ya 50 na ule msali wake wa 15. Zaburi ile ya 50 na msali wake ule wa 15. Biblia inasema, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Ukaniite siku ya mateso, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Neno la Mungu linasema ukaniite siku ya mateso. Haleluya. Mungu anasema ukaniite siku ya mateso, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa nawe utanitukuza, na wewe utanitukuza. Ukaniite siku ya mateso. Jambo la msingi sana la kufahamu ni kwamba kwenye maisha iko siku inayoitwa siku ya mateso. Kwenye maisha ya kila mtu Iko siku inayoitwa siku ya mateso ambayo mtesaji huitumia kutesa watu wa Mungu. Iko siku inayoitwa siku ya mateso. Kama vile ambavyo kuna siku kuu, kuna siku ya furaha, kuna siku pia ya mateso. Kama vile kuna siku ya kushangilia, kama vile kuna siku ya kupata, ndivyo pia kuna siku ya kupoteza na kadhalika. Kama vile ambavyo kuna siku ya kuinuliwa, kuna siku ya kufurahi, kadhalika pia kuna siku ya mateso. Kwenye maisha ya wanadamu ziko siku nyingi, na kila siku hutambulikana sawasawa na matukio yanayotokea kwenye ile siku. Haleluya! Ndivyo ilivyo katika siku ambazo mwanadamu anazipata. Kuna siku ambayo inaitwa siku ya mateso. Kwa mtesaji hana siku nyingine ambayo anaweza kuitumia ili kukudhuru wewe isipokuwa ni ile siku ya mateso. Maandiko yanasema ya kwamba ukaniite siku ya mateso, siku ya mateso, siku ya mateso, nami nitakuokoa na wewe utanitukuza. Asante Mungu ambaye ametupa neema ya kumuita yeye siku hii ya mateso. Ni imani yangu ya kwamba Mungu atatusikia, Mungu atatusikia na yeye atatuokoa na yule anayetutesa katika jina la Yesu. Ni maombi yangu kwa Bwana usiku wa leo na jioni ya leo ya kwamba Mungu wa rehema akatusikie, akatusikie na akatuokoe na hayo mateso katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukaniite siku ya mateso, nami nitakuokoa, nami nitakuokoa, nawe utanitukuza. Haleluya. Kanisa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Siku ya mateso. Sasa nataka nizungumze kidogo kwa nini tumeita kushinda roho ya mateso. Ni kwa sababu tu roho ya mateso ndiyo ambayo huwa inashughulika na hizi siku za kutesa watu, inashughulika na siku ili kutesa watu. Ukweli ni kwamba kwenye maisha ziko nyakati za kuteseka, ziko nyakati za mateso ambazo kila mwanadamu huwa anazipitia, na lazima ujue unapopita kwenye siku za mateso, ujue chanzo cha haya mateso ni nini. Ni nini ambacho kinasababisha wewe uteseke? Haleluya. Kuna mateso ambayo yanakuja kwa sababu Yesu mwenyewe amekusudia uteseke. Kuna mateso ambayo huwa yanatokea kwenye maisha yetu, ni Mungu mwenyewe ametaka yatokee. Haleluya. Katika kile kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Waebrania, Paulo mtume kwa Waebrania, Waebrania sura ya Waebrania ile sura ya pili mstari ule wa 18. Waebrania sura ya pili mstari wa 18. Waebrania sura ya pili na ule mstari wa 18. Waebrania sura ile ya pili na ule mstari wa 18. Waebrania sura ya pili na ule mstari wa 18. Waebrania sura ya pili na ule mstari wa 18. Waebrania sura ya pili na mstari wa 18. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Biblia inasema na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Waebrania sura ya pili na ule mstari wa 18. Ngoja nikuweke hapa. Waebrania sura ya pili na ule mstari wa 18. Kwa kuwa yeye aliteswa, aweza kuwasaidia, aweza kuwasaidia na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Kwa kuwa yeye nani? Ni Kristo Yesu mwenyewe aliteswa, aweza kuwasaidia hao wanaojaribiwa. Haleluya. Lakini pia waraka wa kwanza wa Petro, Petro wa kwanza ile sura ya 3, Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 17. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 17. Petro wa kwanza ile sura ya 3 na mstari wa 17. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasemaje hapo? Unaona maandiko yanasemaje, mtumishi wa Mungu? Maandiko yanasema yasema maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kutenda mabaya. Ni afadhali kuteswa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kutenda mabaya. Kwa nini? Manake kumbe kuna watu ambao wanaweza wakateswa kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Mtu anaweza akajikuta yupo kwenye wakati wa mateso kwa sababu tu mateso anayoteswa kwayo Ni mapenzi ya Mungu, ni mapenzi ya Mungu, ni mapenzi ya Mungu, sio mpango wa shetani. Ni Mungu mwenyewe tu amekusudia mtu ateswe. Haleluya. Anasema ni afadhali kuteswa kwa sababu ni mapenzi ya Mungu, kwa kutenda haki kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Kwa mtu unaweza kuwa unateswa ni kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Na lakini kuna mateso mengine ambayo mtu anampata kwa kweli sio mapenzi ya Mungu. Sio mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya Mungu. Mara nyingi sana wanawaambia watu kwenye maisha haya, kwenye safari ya maisha, kuna nyakati ambazo Mungu huwa anaziruhusu mwenyewe zitokee kwenye maisha yetu kwa sababu yeye mwenyewe ana kusudi na maisha yetu. Haleluya. Yeye mwenyewe anaruhusu zitokee kwenye maisha yetu kwa sababu ya makusudi yake. Kuna mambo ambayo Mungu anaweza akaruhusu ya kupata wewe. Kuna mateso ambayo Mungu anaweza akaruhusu ya kupata wewe kwa sababu Mungu mwenyewe amekusudia ya kupate. Yaani ana makusudi na mateso yako. Ana makusudi wewe upitie kwenye mateso fulani kwa sababu ya jambo ambalo yeye anataka litokee kule mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mateso ambayo yanatengenezwa na roho za kishetani. Kuna mateso ambayo yanaasisiwa na adui. Mateso. Na mtu ambaye anateswa na mateso kama haya, wakati mwingine anaweza kujikuta yupo kwenye wakati wa kuteswa kusikokoma. Yupo kwenye wakati wa kuteswa kusikokoma. Yaani anapita kwenye nyakati za kuteseka, kila kitu anakipata kwa ugumu. Na hata wale watu ambao wangegeuka wangekuwa watu wa msaada kwake, na wao pia wanageuka kuwa watu wa kumtesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, huyu ni mtu ambaye anashikiliwa na roho ya mateso. Na unaweza kutambua kwamba huyu mtu anashikiliwa roho ya mateso kwa kumtazama na kuona tu aina ya maisha anayoishi. Hakuna wakati ambapo anakuwa na wakati wa kuendelea mbele. Hakuna wakati ambapo anakuwa na nafasi angalau ya kusema acha na mimi sasa nifurahie, na mimi sasa na mimi nishangilie, na mimi niona ni mateso mfululizo. Sikatai kupita kipindi cha mateso, mtumishi wa Mungu, hapana. Ni isipokuwa ninachozungumza, kwa nini ujikute kwenye kipindi cha mateso kisichokoma kwenye maisha yako? Lazima ujue ya kwamba ikiwa upo kwenye kipindi cha mateso kisichokoma kwenye maisha yako, lazima kuna roho ambayo inatengeneza na kusababisha yale mateso. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ujikute kwenye kipindi cha mateso ambayo hayakomi? Kwa nini ujikute upo kwenye mateso yanayojirudia, hayaishi? Kuna roho ambayo inasababisha mateso. Kuna magonjwa ambayo yanatokea ni magonjwa ya kawaida ambayo ni kawaida ya wanadamu, sababu pengine labda uchovu, lakini kuna magonjwa ambayo mtu anampata ni kwa sababu ya mateso. Yaani adui amekusudia kumtesa, kwa hiyo ametuma roho kwa ajili ya kumtesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu anaweza akatumiwa roho kwa ajili ya kumtesa, anaweza akalogwa, akatumiwa magonjwa kwa ajili ya kumtesa. Kuna matatizo, kuna shida ambazo zikaja kwa mtu ili kumtesa. Kuna biashara ambayo mtu anaweza akatengenezewa matatizo kwenye biashara ili amtese. Umeelewa vizuri? Kuna mahusiano ambayo mtu anaweza akatengenezewa na adui ili tu yamtese, ateseke mpaka apoteze tumaini la kuishi, ateseke mpaka apoteze ile kusudi la kuwepo kwake duniani. Na watu wengi sana ambao wamepita, wamekamatwa na roho ya mateso, wamejikuta wamehama kwenye njia ambayo walikusudia kwenda. Wamejikuta wameacha kwenda kuelekea kule ambako Mungu alikusudia waende. Kwa nini? Wamejikuta kwenye wakati wa mateso kupita kiasi. Mateso yameondoa kwenye njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kitabu kile cha Injili ya Marko ile sura ya 5. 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 Marko sura ya 5. Marko sura ya 5 ule mstari wa 26. Marko sura ya 5 ule mstari wa 26. Biblia inasema na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Bali hali yake ilizidi kuwa mbaya, ilizidi kuwa mbaya. Unaweza ukaona kitu cha ajabu sana hapa. Ni habari ambayo inazungumza habari ya yule mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu kwa muda wa miaka mingi. Maandiko yanasema kwa mstari wa 25 anasema, na mwanamke mmoja mwenye kutokwa Damu muda wa miaka 12, miaka 12. Aliposikia na mwanamke aliyetokwa na mwanamke mmoja ametoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu, kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Ule mstari wa 27, aliposikia habari za Yesu alipita katikati ya mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Mimi nataka tutazame tu mstari wa 26. Anasema hivi, na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu. Huyu ni mwanamke ambaye alikuwa ameugua ugonjwa. Leo tungesema labda ni kansa ya shingo ya kizazi, au tungesema labda ana overbreeding, yani ana tatizo la hormones balance, labda ana shida ya breeding ya muda mrefu. Maandiko yasema huyu mama aligharimiwa gharama zake kwa vitu vyake vyote alivyokuwa navyo na vikumfaa kitu. Maana kama alikuwa tajiri huyu, alijikuta amefilisika, lakini utajiri wake kumfaa kitu. Kama alikuwa anafuga kuku, kuku wake hawakumfaa kitu, aliuza wakaisha, lakini hajapona. Lakini kumbe ugonjwa aliokuwa nao ulikuwa ni ugonjwa ambao umeachiliwa ili kumtesa. Na angalia, maandiko yasema na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu, na kuteswa mengi, kuteswa sana na mikono ya matabibu. Matabibu, tunajua kazi ya matabibu ni kuponya. Kazi ya matabibu ni kuleta unafuu kwa mgonjwa. Mikono ya matabibu iliumbwa, imewekwa ili kumpunguzia mtu maumivu. Mtu akiwa anaumwa, mtu akiwa amechoka, mtu akiwa amepoteza matumaini, tunajua kabisa ya kwamba mikono ya matabibu ndiyo ambayo inaweza kurudisha hali yake kwenye wakati ya furaha. Lakini jambo la ajabu sana, angalia huyu mwanamke, mikono ya matabibu iligeuka kuwa mikono ya watesaji. Na mtu mwenye roho ya mateso ni kwamba hata wale watu ambao wangekuwa msaada kwake, wao wanageuka kuwa watesaji. Nisikie vizuri, ukiwa una roho ya mateso, na roho ya mateso inaweza kutengenezwa waganga, wachawi, wasihili, wapiga puri na wasoma bao na wasoma nyota, wanaweza kutengeneza roho ya mateso. Inaitwa roho ya mateso kwa sababu inakuja special kwa ajili ya kutesa. Kwa inaweza ikaja kama ugonjwa, inaweza ikaja kama hali fulani, lakini inakuja ikiwa imebeba kusudi la kutesa. Ni namna gani utateswa? Inaweza kuhakikisha hata wale watu wa msaada kwenye maisha yako wanageuka kuwa watesaji. Na huyu mwanamke alikuwa ameugua ugonjwa ambao shabaha yake ilikuwa ni kumtesa. Hakuna kitu ambacho kinaweza kumsaidia. Fedha alikuwa nazo, mali alikuwa nazo, kila kitu alikuwa nacho, lakini bahati mbaya zaidi amejikuta amegeuka kuwa mteswaji. Yaani hata wale ambao wangeweza kumsaidia wanamtesa. Madaktari wapo ili kumpoza, lakini badala ya kila wanapomgusa mwili wake ndio kama wanaongeza machungu kwenye mwili wake. Roho ya mateso. Nisikie vizuri. Roho ya mateso ina tabia ya kugeuza watu wa msaada. Roho ya mateso ina tabia ya kugeuza vitu vya kusaidia vinakuwa vitu vya kutesa. Ni watoto ambao ilibidi walete faraja kwenye maisha yako. Ni watoto ambao ilibidi wakupe raha, ufurahie kuzaa. Lakini kama kuna roho ya mateso imeachiliwa kwenye kizazi chako, wale watoto badala ya kuwa furaha, badala ya kuwa faraja, wanageuka kuwa watesaji. Bwana Yesu asifiwe.
Ni mke ambaye umemuoa, ni mume ambaye amekuoa, ili kwamba mfurahie maisha ya ujana, ili kwamba mfurahie maisha ya ndoa. Lakini badala ya kuwa faraja, badala ya kuwa msaidizi, anageuka kuwa mtesaji. Kwa nini? Kuna roho ya mateso. Kuna watu wengi sana ambao wamepikwa na hii roho ya mateso. Hakuna kitu kwao kinakuwa faraja. Anasema sasa hebu acha basi nifungue labda biashara, labda nianze kuuza mantilia. Lakini nashangaa, badala ya kupata faida, badala ya kupunguziwa matatizo kwenye maisha yake, amefungua biashara ili msaidie angalau kupunguza baadhi ya majukumu alionayo, ili msaidie angalau kupunguza baadhi ya mambo ambayo yuko nayo. Lakini badala ya kumsaidia, hiyo biashara nayo inageuka inakuwa mateso kwake. Asante Yesu ambaye alipita kwenye njia ya yule mwanamke. Yule mwanamke amegharamiwa mali zake zote, isimfae kitu. Kwa nini? Lazima ateseke. Lazima ateseke. Lazima ateseke. Roho ya mateso imemwondolea msaada. Vitu alivyokuwa navyo vimekwisha. Wamebaki madokta, matabibu wa kumsaidia, hawezi kumsaidia, na wao wanamtesa. Hiyo ndiyo roho ya mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeelewa vizuri mtumishi wa Mungu? Sasa umeweza kupata picha ninapozungumzia roho ya mateso, nazungumzia picha ya mtu wa namna gani. Mtu mwenye roho ya mateso, hata watu wa msaada kwake wanamuona. Kwa kuna matatizo ambayo yanaelekezwa kwake, hayaji kukuua, na hilo ni jambo la muhimu sana ulifahamu. Hayaji kukuua, lakini yanakuja kukutesa. Hayaji kukuua, yaani hautengenezewi mateso ili ufe, lakini unatengenezewa mateso ili uteseke. Kuna changamoto ambazo zinakuja kwenye maisha yako, haziji kukutoa kwenye ndoa, lakini zinakuja kukutesa kwenye ndoa. Roho ya mateso, roho ya mateso. Unatengenezewa mateso, yani uteseke. Hata kama utakuja kufa, unakufa umeteseka kweli kweli. Ninampenda Yesu aliyepita kwenye njia ya huyu mwanamke. Na huyu mwanamke alipomsikia tu Yesu anapita, maandiko yanasema alipita katikati ya mkutano, akaligusa pindo la vazi la Yesu. Sikia nikwambie, usiku wa leo tunahitaji kushinda roho ya mateso. Mimi sijui unateseka na kitu gani. Sijui kwako roho ya mateso imekaa upande gani. Kuna wengine roho ya mateso imekaa kwenye ugonjwa. Yaani ugonjwa ambao haukuui, lakini kwa kweli umekuzuia kula vyakula vizuri, umekuzuia kulala usingizi mzuri, unakufanya kila siku unakesha, hulali, kazini huwezi kwenda, vitu huwezi kufanya, yani hata ile mambo ya kawaida ya kuhudumia mwili wako tu mwenyewe huwezi. Yani ni mateso mpaka unasema ni bora nife ya nini kuishi. Sikia nikwambie, kuna roho iliyotumwa kuja kukutesa. Kuna roho iliyotumwa kuja kukutesa. Shetani anao wajumbe ambao anaweza kuwatuma kwako ili waje kukutesa. Kuzimu ina wajumbe ambao wanaweza kutumwa kwako ili waje kukutesa. Sikia, wakati Samsoni amempenda Delila, na Samsoni ametengeza mahusiano yake na Delila, maandiko yasema ya kwamba Delila alikuwa anambembeleza Samsoni na kumuuliza kwamba ni kitu gani kinaweza kufungwa wewe ili uweze kuteswa. Samsoni hakujua, alifikiri labda ni masiala tu anayeongea Delila, lakini kumbe Delila alikuwa ametumwa na Wafilisti ili aje kumshawishi Samsoni aweze kusema siri yake, ili kwamba Samsoni akisema siri yake, Samsoni afungwe ili ateswe. Nisikie mwana wa Mungu. Na kweli baada ya Delila kufanikisha ule mkakati wake, ule mpango wake, alipomnyoa zile, alipomfunga tu, alipomlaza usingizi, Delila alikuwa hana nguvu ya kumfunga Samsoni. Delila alipomlaza tu usingizi, alipolala, akawaita wale watu wakamnyoa zile nywele, wakaja wakamfunga Samsoni, wakaenda wakamtesa. Nini kilitokea? Kuna wajumbe ambao waliandaliwa na Wafilisti, wakapewa ajenda moja, na kisheni Samsoni anafungwa.
Kazi ya kumlaza usingizi ilikuwa ni Delila. Kazi ya kumfunga ilikuwa na wengine, na kumnyoa nywele ilikuwa ni wengine, na watesaji walikuwa wameandaliwa kwa ajili ya kumtesa Samsoni. Wajumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wazee wa makuhani na waandishi na Mafarisayo sio waliomkamata Yesu, sio waliomsulubisha Yesu. Waliomsulubisha Yesu ni maaskari ambao walitumwa na wakuu wa makuhani na wale wazee, walitumwa kwamba waende wamkamate Yesu na kumtesa. Kwa wale walikuwa wanafanya kile ambacho wameagizwa. Nataka uelewe nini, mtumishi wa Mungu? Ninachotaka uelewe ni kwamba kuna mateso ambayo yanaweza kuwa yanakupata. Kuna roho imetumwa ili ije kutese. Kuna watu ambao wanaweza wakatumwa na kuzimu maalumu waje wakutese, kuhakikisha maisha yako yanakuwa ni ya mateso mwanzo mwisho. Kila unaolifanya ni kuteseka. Ukifanya biashara, ile roho inakwenda inainua wafanyakazi wa kusaidia wanaokutesa. Ukianza unateswa na kila unachokifanya. Na kuna watu ambao wamejaa mateso nje, wamejaa mateso ndani. Usiku wa leo ni usiku wa kushinda roho ya mateso. Ni maombi yangu kwa Bwana, kila roho inayokutesa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai, kama Yesu alivyoingilia kati kwa yule mwanamke, na yule mwanamke mateso akakoma saa ile ile, ninakuombea na wewe kwa jina la Yesu. Kila teso ambalo limekutesa, mkono wa Mungu wenye nguvu uingilie kati usiku wa leo, na hilo teso liweze kukoma katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa kitabu cha Kutoka ile sura yake ya pili, maandiko yanasema kuanzia mstari wa 24, wana wa Israeli waliugua kwa sababu ya ule utumwa ambao Wamisri waliwatumikisha, waliwatesa, wakalia, kilio chao kikafika mbinguni. Na Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akasikia kulia kwao, Mungu akakumbuka agano, Mungu akawaangalia, na Mungu akashuka ili kuwakomboa, kuwatoa kwenye mateso ambayo Farao na Wamisri walikuwa wakiwatumikisha na kuwatesa kwayo. Sikia nikwambie, Mungu ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Mungu husikia kilio chetu. Mungu husikia mateso yetu. Ukaniite siku ya mateso, nami nitakusikia, nami nitakusaidia, nami nitakuokoa, na wewe utanitukuza. Mungu anataka kutukuzwa na wewe. Mungu anataka kutukuzwa na ulimwengu huu. Namna gani Mungu atukuzwa? Mwite Mungu wakati wa mateso yako. Mwite Mungu wakati wa mateso yako. Nasema tena, mwite Mungu wakati wa mateso yako. Mwite Mungu kwenye teso lako, mtumishi wa Mungu. Mwite Mungu kwenye teso lako. Haleluya. Sema nitamuita Bwana leo. Sema nitamuita Bwana leo. Katika teso langu leo nitamuita Bwana. Haleluya. Mwite Bwana kwenye teso lako. Mwite mfalme kwenye teso lako. Mwite, yeye anasikia. Haleluya. Mwite Bwana kwenye teso lako. Mwite Bwana, ukaniite siku ya mateso. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Mwana wa Mungu, siku ya leo ni siku ya kumwita Bwana wakati kwenye teso lako. Ukaniite siku ya mateso. Ukaniite siku ya mateso. Orabashanda rabo sekeribosika. Rika riamanda rabo sekeribosiki rimanda rabosa. Kuna watu ambao wanateswa na magonjwa kama yule mwanamke mwenye kutokwa na damu. Kuna watu ambao wanateswa na roho za madeni. Kuna watu ambao wameteswa na madeni. Kuna watu ambao wanateswa na watoto wao wa kuwazaa wenyewe. Sikia nikwambie, mateso, roho ya mateso haichagui. Inapita popote, hata pale ambako hapakutegemewa. Roho ya mateso ilichagua madaktari, ilichagua matibabu ndio wamtese yule mwanamke. Maandiko yanasema ya kwamba naye akateswa mengi kwa mikono ya matabibu. Naye aliteswa mengi na mikono ya matabibu. Aliteswa mengi na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu. Manake roho ya mateso ilichagua mikono ya matabibu. Roho ya mateso inaweza kuchagua watu wanaokusaidia ndio wakutesa. Inaweza kwenda kukaa kwenye mikono ya matabibu. Unashangaa huu ugonjwa umekuwaje? Wanakupa dawa, badala hizo dawa kusaidia zinazidi kuongezea mateso.
Badala za dawa kukuponya, zinaendelea kukuongezea maumivu. Roho ya mateso inaweza kuchagua watu muhimu, inaweza kuchagua mahali fulani ambako hupategemei, ikakaa hapo, badala ya kukuponya mpaka kutesa, badala ya kukupa faraja mpaka endelea kukuumiza. Ni maombi yangu kwa Bwana Yesu usiku wa leo, kila aina ya mateso, kila mateso yaliyopo kwako, kwa mkono wa Bwana Mungu wa rehema aingilie kati na kukusaidia wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Nasema mkono wa Mungu wenye nguvu uingilie kati na kukusaidia. Anasema na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu. My God. Unajua kila nikisoma mstari nasikia kuumia sana, kwa sababu huyu mwanamke alijipeleka kwa matabibu akijua kwamba anakwenda kupata msaada, lakini kumbe mikono ya matabibu imekaliwa na roho ya mateso. Badala ya kumponya anateswa. Akafikiri labda hajawalipa malipo sawasawa, akaamua kuingia gharama. Na maandiko yanasema matabibu sio kidogo, matabibu wengi, na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi. Maanake alienda huku ikashindikana, akahamia upande wa pili ikashindikana, akahamia sehemu nyingine ikashindikana, akahamia sehemu nyingine ikashindikana. Akaona sasa labda shida ni pesa. Maandiko yanasema akagharamiwa vitu vyote alivyo navyo, akaanza kulipa, lakini mpaka mali zake zote zikaisha, kusimfai hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Hali yake ilizidi kuwa mbaya zaidi. Pamoja na kwamba ameenda kwa matabibu, pamoja na kwamba ameenda kwa waganga, pamoja na kwamba ameenda kwa watu wa msaada, lakini bado hali yake iko mbaya. Nisikie vizuri, roho ya mateso ikikaa kwenye ndoa, hata ukienda kwa washauri, hata ukienda kwa wachungaji, hata ukienda kwa mtume, akaitwa mme wako, akaitwa mke wako, mzungumze ili aishi, lakini ukitoka kwenye mazungumzo yale, hali inazidi kuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Roho ya mateso ikiwa imekaa kwenye biashara, unaweza ukatafuta wafanyakazi, wasaidizi, na ukashangaa biashara haiendi na wasaidizi na wao wanakutesa. Yaani wafanyakazi wanakutesa na biashara nayo inakutesa, haupati msaada. Huyu mama fedha yake iliisha na matabibu wakamtesa. Basi wanitesage, waniachie za kwangu. Wanakula za kwako na kutesa wanakutesa. Basi wanitesage, lakini biashara yangu waiache basi iwe salama. Wanisumbue hawa kama ni wafanyakazi wakusumbue, lakini wakuachie biashara zako, wakuachie mifugo yako iko salama. Unafuga kuku, unafuga nguruwe, unafuga ng'ombe, wanakuja wanakutesa kwenye biashara yako, wanakutesa wafanyakazi, na bado wanaua na mifugo, bado wanakufilisi na kufilisi, wanakusumbua dukani, hawaendi kwa wakati, biashara wanaiharibu, biashara inaharibika, na wao wanakutesa, wanakusemesha. Kuna wafanyakazi wanakusemesha kuanzia asubuhi mpaka, yani mpaka umekuwa mtu wa kisilani, unaongea mwenyewe kwa sababu ya stress, wamekuvuruga. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya mateso, yaani unajikuta unaongea mwenyewe. Kuna watu ni wakorofi, yaani umejikuta mpaka umekuwa mkorofi, tabia ambayo hukuwa nayo. Ulikuwa ni mtu unayecheka na kila mtu, ulikuwa ni mtu wa kufurahi, ulikuwa ni mtu wa mazungumzo, ulikuwa ni mtu unayeelekeza vizuri, lakini umekufanya umekuwa mtu mkorofi. Hata kitu cha kawaida unabidi uongee kwa ukali. Ni kwa nini? Kwa sababu wamekuvuruga, biashara inakuvuruga na wafanyakazi wanakuvuruga. Vikuku vyenyewe vinakufa, lakini na wafanyakazi nao wanakuvuruga. Hakuna namna ambayo mnaelewana nao. Wamekutengenezea mazingira magumu, mazingira ya mateso, huoni furaha. Na wakati mwingine unapata mateso kazini, unapata mateso nyumbani, watoto nao pia wanakutesa. Yaani kila kona ni mateso. Matabibu wanamtesa, mali zake zinapotea, ameteswa mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijui unateseka kwa sababu ya nini, na sijui unateseka mahali gani, Lakini alijua ni moja tu, Yesu Kristo alichukua mateso kwa ajili yetu. Maandiko yasema ya kwamba aliteswa kwa ajili yetu, alisulubiwa kwa ajili yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Mwana wa Mungu, tambua ya kwamba mateso sio fungu lako. Kama mateso yalikuwa fungu lako, Yesu aliteseka kwa nini sasa? Aliteseka ili kukukomboa wewe. Aliteseka ili kutufungua sisi. Aliteseka ili kutusaidia sisi. Kwa nini leo wewe uteseke wakati yupo aliyebeba mateso yako? Kuna kitu kimoja tu, ukaniite wakati wa mateso. Jua tu unataka kumuita wakati wa mateso. Yeye sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Sijui unalia kwa sababu gani? Sijui nini kimekutesa. Mwana wa Mungu, usione mateso kama sehemu ya maisha yako. Usione mateso, unateswa na magonjwa. Usiyazoelee hayo magonjwa ukaona kama sehemu ya maisha yako. Usione hayo mateso ya hasara kama kwa sehemu ya maisha yako. Yuko aliyekubali kubeba mzigo wako. Yuko aliyekubali kubeba mateso yako. Yuko ambaye alikubali kubeba aibu yako. Yuko ambaye alikubali kubeba mateso yako. Kama maandiko matakatifu yasemavyo ya kwamba alisulubiwa kwa ajili yetu, aliteswa kwa ajili yetu. Kama aliteswa kwa ajili yetu, mwana wa Mungu, mateso sio fungu lako. Ninakuombea katika jina la Bwana wa majeshi, kila aina ya teso, kila aina ya uharibifu, kila roho ambazo zimetumwa ili kuletea mateso, ili kutesa kwa magonjwa, ili kutesa kwa hasara, ili kutesa kwa magomvi kwenye familia yako, Mungu wa rehema, yeye ambaye amesema kwamba tumuite wakati wa mateso, Bwana aingilie kati usiku wa leo na kusaidie katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu sema kwa jina la Yesu, mimi nasimama, ninakataa leo roho ya mateso, kila roho ya magonjwa iliyotumwa ili kunitesa, kila aina ya watu waliotumwa ili kunitesa, jambo lolote lililowekwa kwangu ili kunitesa, leo hii ninasimama kinyume nalo kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nasimama kinyume na hiyo roho ya mateso katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karabashandarabosekiribosia rikariamandarabosekiribosaka rikandarabosekiribosika januka dia darabosakariamandoza. Kuna watu ambao wanapita kwenye mateso ya magonjwa. Kuna watu ambao wanapita kwenye mateso ya madeni. Hanoka ya mazunda ribo shanda. Wako ambao wanapita kwa mateso ya ndoa, kwenye mahusiano. Kila mahusiano yanayoinuka ni yanamtesa. Hima ya mazunda rieka riba siki. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu ya mfalme Yesu. Hana kupigwa kwake sisi tumepona. Oriaba shanda rabo seke ribosa. Nakoria manda rabo seke ribosaka. Rika riamando zagadia. Rebosa gadia daya manta rabo seke ribosa. Karika rimando zagadia. Leko riamanda rabo seke dikiribosa. Katika damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba wa mianga, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Oh Baba, ninasimama mbele zako kwa ajili ya huyu mwanao usiku wa leo. Ninaomba rehema, naomba fadhili zako e Bwana. Ameteseka, ameteseka, roho za mateso zimekuwa nyingi kwake. E Bwana, ameteseka, ameteseka, ameteseka sana, ameteseka sana e Bwana. Baba, ninakuita, ninakuita e Bwana. Huriba shanda raboseke rika riamanda raboshika rika riabako zagadia rabobo saka imandora rebobo shanda rabo seke ribosa hanoka yamando robosika, katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya mwana kondoo. Anateswa na magonjwa, roho za magonjwa zimekutesa. Ninalituma neno la Bwana juu yako usiku wa leo katika damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo. Rapopo shanda rabasaika rika riamando rabo seke ribosa hanoga dia daya manta rabo seke ribosa hanoka rabo seke tebosaka, katika jina la Yesu Kristo inaamuru roho ya mateso iliyopita kama ugonjwa, iliyopita kama ugonjwa, wanasema ugonjwa hauna tiba, hikantarabo seke ribosia, katika damu ya mwana kondoo, roho ya mateso iliyoinuka juu yake kama hasara, hanoka yamandurobosaka, hao wajumbe waliotumwa ili kumtesa, ili kuvuruga akili yake, ili kuvuruga akili yake, ili kuvuruga hali Yake ibada. Enyi roho za mateso mlioinua watu kwenye maisha yake ili kumtesa, ili kumtesa. Makosika ramando robosaka rika riamando robosika rabayando robosaka rika riamanda raboseke rebosa anogadia dayamanta raboseke rebosia anogadia raboseke rebosa anokukusaka tatatata. Katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo, ninasimama kinyume na kila nguvu za giza na roho za mateso. Hanokarimando roboseke inakayabusa hanorabusi ribusia hana mama makosa hana karubosi karamandozos. Katika damu ya mwana kondoo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya mwana kondoo, katika damu ya Yesu Kristo, Baba wa mianga, Mungu wa milele, katika jina la Yesu. Inakoraboseke riamandorobosaka rikarimandozagadia rapopo shandaraboseke rimandorobosaka. Katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo ninashinda roho ya mateso. Hebu sema nashinda roho ya mateso, kila mipango iliyoandaliwa ili kunifunga na kunitesa, kila roho za giza ambazo zimetumwa ili kukamata kutesa, waganga wametumwa, roho za Delila zimetumwa ili kufunga na kutesa, hana karabosika, roho za hasara ambazo zimetumwa ili kutesa katika hebu sema nakataa mateso kwangu, nakataa mateso kwa watoto wangu, nakataa mateso kwenye familia yangu katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo. Kila mateso ambayo imepangwa na kuzimu juu ya biashara, juu ya huduma, juu ya kazi, hamakosi kiribosa hanogadia daya mantarabose kiribosa inikiribosi kiribosa haria mandoroboseke riamandarabasaka riboshandaraboseke rikarabosaka ramando rikariamandarabosaka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho za mateso, roho za giza, roho za kiganga, roho za kichawi mliotumwa ili kumtesa huyu mwanamke, ili kumtesa huyu mwanaume, ili kutesa familia yake, roho za magonjwa haya, sikia neno la Bwana, hauna mamlaka ya kukaa kwake, hauna mamlaka juu yake. Ribobo shandarabosiki rimandarabosika, katika jina la Yesu Kristo. Ewe mateso, sikia, hauna mamlaka ya kukaa kwenye maisha yake, hauna mamlaka kukaa kwake. Hamakosika yamando ribo shandarabosiki rimandorobosaka rikariamandorabosiki rimandorobosaka karosaka yamando rabosiki riamanda riakaraboshandarabosika. Magonjwa yaliyokaa kwenye tumbo lake, maroho ya mateso, achia tumbo lake haraka. Mliokaa kwenye nafsi yake, mmemfunga ndoto za usiku, mnaomtesa usiku, ripa shandarabosaka, katika jina la Yesu Kristo. Mliotumwa kumtesa, yenye majini mliotumwa kumtesa, sikia neno la Bwana, mmekaa kwenye miguu yake, mmefunga miguu yake asiweze kwenda, yenye roho za mateso, shatarabosiki riamando, haya waka moto, waka moto, riko ramashandarabosika riamando robosaka, katika jina la Yesu. Yenye roho za mateso mliokaa kwenye kifua chake kama magonjwa, mliokaa kwenye miguu yake kama magonjwa, haya sikia neno la Bwana, achilia mwili wake, achilia nafsi yake, achilia haraka, rabobo shandarabosika yeke kosataramando, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya mwana kondoo. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Hiyo damu ya Yesu Kristo ikapite, ikapita kwenye huo mwili, ikapita kwenye kifua chake, ikapita kwenye tumbo lake. Roho za mateso haya zinawaka moto, zinawaka moto. Achia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Achia tumbo lake kwa jina la Yesu, achia mwili wake, achia miguu yake. Roho ya mateso ninakukemea, achia hiyo familia, achia hiyo ndoa. Ramashanda raboseke rikariamandoza gadia ripopo shandarabosa riko ramandorobosaka riko riamandarabakoza zadagadia diamanta raboseke ribosa hanogadia diamanta rekoza gadayaba rekozegedigadaya rabroza gayamando riako raboseke rebosa rikandaraboseke rebosaya rakoko sakataya ramamandoroboseke ribosa. Katika damu ya mwana kondoo inatangaza kufunguliwa, inatangaza kuwekwa huru, natangaza uwekwe huru huyu. Shadagadayaba segeribosagadaya ramandoroboseke rikandarabokoriamando, katika damu ya mwana kondoo, katika damu ya Pasaka, katika damu ya Kalvari, ninatangaza kufunguliwa kwa njia zake, natangaza kufunguliwa kwa afya yake, natangaza kufunguliwa kila anachokifanya katika damu ya Yesu Kristo. Achia mwili wake kwa damu ya mwana kondoo.
Ripo shandarabosaka imamamando, katika jina la Yesu. E Mungu li hai, umesema tukuite Bwana wakati wa mateso, tukuite Bwana katika siku ya mateso. Nasi Baba tunakuita siku ya mateso, e Bwana, tunakuita mfalme siku ya mateso. Rabo shandarabasaka rikariamandorobosika, tunakuita Bwana katika siku ya mateso. Siku ya mateso yetu e Bwana imewadia. Baba tunakuita, mateso yamekuwa mengi kwenye familia, kwenye uchumi yamekuwa mengi e Bwana. Karababa shandarabobosike rimamandorobosaka rikarabakozagadia ramandorobosika ribayandarabakoza yekerebosaka, katika damu ya mwana kondoo, katika damu ya Pasaka, katika damu ya Kalvari, yemamamashandorobosa, katika jina la Yesu, himakoriamando, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Pasaka, arabashandarabasika, roho ya mateso imwachilie. Nasema roho ya mateso imwachilie, nasema roho ya mateso imwachilie, achia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Enyi mateso mliokaa kwenye miguu yake, amepoza, mmeinamisha miguu yake, mmenyamazisha miguu yake, mmekamata nyonga, mmekamata misuli ya miguu yake. Rapo shanda rabosika rimandorobosaka, nasema hamna mamlaka juu yake tena katika jina la Yesu. Achia kwa damu ya mwana kondoo, achia kwa damu ya mwana kondoo, achia kwa damu ya Pasaka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ribo shanda rabose keribosa, katika damu ya Yesu, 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 katika damu ya mwana kondoo, katika damu ya Pasaka, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, tunakemea hayo mateso, hayo mateso ya magonjwa. Achilia haraka, achilia haraka, achilia haraka, achilia haraka, enyi mateso mliokaa kwenye maisha yake, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Nasema mahali hapo sio mahali penu, sio mahali penu, sio mahali penu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, nasema achilia, nasema achilia, nasema achilia, nasema achilia, nasema ondoka, nasema ondoka, hamna mamlaka kwake. Shagadoga digadaya rebobo shandarabo sekerebosa rikandarabako riamandorobosika ribandarabako riamandarabako zerebosikiribosa rikariamando shanda, katika damu ya Yesu, katika damu ya Pasaka, hekariabashanda riko ramandora rikarabako rimandoza, katika damu ya Yesu, katika damu ya Pasaka, natangaza, natangaza ushindi, natangaza kufunguliwa, natangaza kuachiliwa, natangaza wekwe huru huyu kwa jina la Yesu Kristo. Nasema achilia mwili wake, nasema achilia mwili wake, nasema achilia mwili wake kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Wewe ambaye unasikia kuumwa, weka mkono wako kwenye tumbo lako. Weka mkono kwenye tumbo lako, weka mkono kwenye tumbo lako, weka mkono kwenye tumbo lako, weka mkono, shika kwenye kitovu chako pale. Karabo shandarabo seke himakori masata. Enyi nguvu za giza mliopita kwenye tumbo lake, mliokaa kwenye tumbo lake, roho za nyoka na majoka, enyi majini ya baharini, enyi majini ya milimani, roho za mizimu mliotumwa ili kumtesa kwa magonjwa, peka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Peka kwa damu ya mwana kondoo. Nasema achilia mwili wake, nasema achilia mwili wake, achia kwa damu ya Yesu Kristo, achia mwili wake kwa damu ya mwana kondoo, achia uzao wake, achia tumbo lake, achia maisha yake, achia mwili wake kwa damu ya Yesu Kristo. Moto wa Roho Mtakatifu upite kwenye tumbo hilo. Karabashandarabosaka, katika jina la Yesu. Nayo ndio, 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 ndio. Nasema achilia na uzao wake, achilia na watoto wake, achilia na ndoa yake. Mmemtesa kwa muda mrefu, mmemtesa kwa muda mrefu. Poka, achia kwa damu ya Yesu. Poka, achia kwa damu ya mwana kondoo. Poka, achia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Poka, achia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninawafukuza leo, ninawafukuza leo. Ndio, nasema achilia, nasema achilia, nasema achilia, nasema achilia roho ya mateso. Mmekaa kwenye mahusiano, kila akianza mahusiano yanamtesa, kila akianza mahusiano yanamtesa. Wakija wanaompenda wanageuka kuwa watesaji. Mikono ya matabibu inamtesa, mikono ya faraja inamtesa, mikono ya wateja inamtesa. Peka kwa jina la Yesu. Nasema achilia haraka kuzimu, achilia maisha yake, achilia maisha yake. Rabashanda rabo shadagadiga diamanta rabo sekeribosa nakukukusaka da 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 rabrozagadia diamanta rabo sekeribosa, kwa damu ya mwana kondoo. Toka, achia kwa damu ya Yesu Kristo.
Roho ya mateso iliyokaa kwenye ndoa, roho ya mateso iliyokaa kwenye ndoa, nasema leo ni mwisho, nasema leo ni mwisho. Rika raba shanda raboseke, rika rabakozeke diga daya mantarabosaka, riamandaraboko ramandarabosia, karika ya mandorobosaka, katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya mwana kondoo. Mateso, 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 mateso mliokaa kwenye biashara, chomoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, chomoka kwenye mwili wake, chomoka kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, toeka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaugeuza mwili kuwa moto, nageuza mwili kuwa moto. Iko raba shanda na geuka na mimi kuwa moto wa miali. Ninapenya mahali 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 mahali. Ninawasha, nawasha moto. Nasema mwachilieni, nasema mwachilieni. Achia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Achia kwa damu ya mwana kondoo. Achia kwa damu ya mwana kondoo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh Mungu uliye hai, sante kwa nguvu zako e Bwana, sante kwa uwezo wako e Bwana, sante kwa msaada wako e Bwana, sante kwa ushindi huu mkubwa e Bwana ambao unauachilia e Bwana katika siku ya mateso yetu. E Baba raboseke rika riamanda rabosaka riko riamandoza gadia reposha raboseke rikanda rabako rimando robosika, katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana akakuita wewe wakati wa mateso. Ndio Bwana unasikia kilio chetu. Bwana uliyewasaidia Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu uliyesaidia yule mwanamke aliyetokwa na damu muda wa miaka 12, e Bwana, damu yake ilikoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hebu paza sauti yako mwana wa Mungu, mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Yesu, mwite Yesu kama neno lake takatifu linasema haraboseke riamando raboshanda rabosika, katika jina la Yesu, kama ilivyoandikwa ya kama mkamwite Bwana katika siku ya mateso, mkamwite Bwana katika siku ya mateso, ribo shanda rabasika, mkamwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana mpendwa, mwite Bwana mpendwa wangu, mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Jehova katika siku ya mateso ya kwako, mwite Bwana nakusikia, mwite Yesu anakusikia, mwite anakusikia, mwite anakusikia, mwite anakusikia, mwite anakusikia, mwite anakusikia, mwite anakusikia. Rabrozagadia ramashanda raboseke, asema mkaniite siku ya mateso nitakuokoa na wewe utanitukuza. Mwite Bwana, mwite Bwana, ukaniite siku ya mateso. Mwambie Bwana, ni leo ni siku yangu ya mateso, nimeteswa mengi Bwana. Rabrozagadia liko rabashanda, mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana, mwambie Mungu okoa nafsi yangu, mwambie Mungu okoa maisha yangu, okoa watoto wangu Bwana, okoa familia yangu. Ninakuita Bwana, mateso yangu yamekuwa mengi. Riba shanda raboseke riko riamanda rabosaka, mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana, mkamwite Bwana siku ya mateso. Hana raboseke ribosa hanoga dia daya manta raboseke ribosa hanoga diga da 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 rabobo shanda rabobosika rikanda rabako riamanda rabako shegadia daya manta rabosika, katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo. Tunakuita Bwana siku ya mateso hii Bwana, tunakuhitaji Mfalme, tunakuhitaji Mungu Mwenyezi, tunakuhitaji Baba wa mianga, tunakuhitaji Mungu mwenye nguvu. Dhihirika Bwana na nguvu zako na msaada wako Baba, ukaonekane siku ya mateso, ukaonekane siku ya mateso. Rekori ya mandora riamanda rabosiki rika rabashanda rabosika ribobo shanda rabasaka. Tunakuita Baba siku ya mateso. Baba bashando rabosaka. Baba, okoa watoto wako, okoa kanisa lako, okoa watu wako Bwana. Hana rabose keribosaya rekoria mandoro bosaka. E Bwana, tunakuita, mateso yamekuwa mengi kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo biashara, haya yamekuwa mateso yamekuwa mengi kwenye afya yake, ugonjwa umemtesa mengi e Bwana. Baba shanda rabosika, mikono ya matabibu imegeuka kuwa mikono ya watesaji. Wale watu ambao walikuwa watu wa faraja, waliokuwa watu wa faida kwake, waliokuwa watu wa kumtia moyo, wamegeuka kuwa wavunja mioyo. Huku rabashanda raboseke rimando robosaka ramanda raboseke ribosa hanoga dia daya manta raboseke ribosa hanoga dia raboseke debosa hanakakakokosaka da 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 raboboseke riboseke ribosa hinikikukukusa ta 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 ta, kwa jina la Yesu Kristo hai. Baba ameteswa mengi huyu Baba, mkumbuke na kumsaidia katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya mwana kondoo. Hebo shanda rabaseke, katika jina la Yesu Kristo. Rebrozagadia ramanda rabosaka, katika jina la Yesu.
na katika damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa fadhili zako. Baba, asante kwa wema wako. Baba, asante kwa ukuu wako. Tunakuamini Bwana, utatenda zaidi ya tunayoomba kwa ajili ya jina lako takatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai na kwa damu ya mwana kondoo. Utukufu na nguvu na uweza na mamlaka ni vya kwako, mfalme wa enzi, Mungu mwenye mamlaka. Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ribo shanda raboseke. Baba, asante pia kwa ajili ya sadaka ambazo watoto wako tuliachia madhabahuni pako usiku wa leo. Mungu, uzikubali dhabihu na sadaka zetu na mioyo yetu iwe kwako daima, kwa ajili ya jina lako takatifu. Mungu Mwenyezi, usitume zikafanye kazi njema katika shamba lako, ili wewe Kristo Yesu utukuzwe sana katika maisha yetu. Uzikubali sadaka ambazo watoto wako Mungu wanaachilia. Mungu, ukazitume zifanye kazi njema katika shamba lako. Baba, ukakomeshe mateso, ukakomeshe aibu kwenye maisha yao, katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Utukufu na enzi yote ni vya kwako, e Bwana majeshi, sasa na hata milele. Amen. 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 Mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Mungu akubariki sana mpendwa wangu, wewe ambaye umeshiriki nami ibada hii. Karibu sasa kwa ajili ya sadaka. Achilia sadaka kwa namba hizo ambazo tunaona kwenye skrini yako, na Mungu akubariki sana. Nakushukuru kwa kuwa pamoja nami kwa kipindi hiki cha takriban saa nzima. Ni imani yangu ya kwamba umebarikiwa. Ninakuombea kwa majina yako. Mungu wa rehema leo kujifunua kwako, na Mungu akomeshe nyakati za mateso kwenye maisha yako, na Mungu akomeshe roho za mateso kwenye maisha yako, katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Amen. Karibu kwa ajili ya dhabihu na sadaka. Namba yetu ya sadaka ya Vodacom ni 0769 30 50 16, 0769 30 50 16. Kwa Tigo Pesa ni 0657 8892 17, 0657 8892 17. Kwa akaunti ya NMB 31 91 00 31 606, 31 91 00 31 606. Hiyo ni akaunti ya NMB. Na majina atakayotokea hapo ni Ezekiel Anania Obedi. Jina la Bwana libarikiwe na Mungu akubariki sana kwa jinsi ambavyo unaachilia sadaka yako kwa ajili ya utumishi huu mwema, na Mungu wa Yakobo akubariki sana. Mungu alikuze jina lako na Mungu akomeshe roho ya mateso kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Amen.